Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo watu wengi huwa yakifanywa au wakiyaishi mambo hayo, ndoa zao huwa zinawahi kuharibika. Kwanza, jambo la kwanza ni watu kuishi maisha ambayo sio ya uhalisia. Kuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa hakika na kuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu sio wa hakika. Yani ni vizuri kabisa, yani wakati wa maisha ya ndoa, jambo la kwanza, kila mmoja akawa mkweli kwa mwenzie. Kitendo cha kutokuwa mkweli kwa mwenzie huwa ni sababu mojawapo ya kwanza kabisa ya ndoa kuvunjika. Kuna watu sio wakweli kuanzia kwenye uchumba. Kuna sheria kwenye sheria ya Uislamu, mtu anapokwenda kuchumbia, sharti yake hatakiwi kudanganywa kwa yule mwanamke ambaye yeye anakwenda kumchumbia. Yaani ukidanganya alafu ikatokezea ile aibu akaja akaikuta baada ya ndoa, sheria ya Uislamu inakwambia pale pale wewe ile ndoa inaweza isiendelee, ikaharibika, ikawa fasid. Au yule ambaye aliyedanganywa, ambaye labda ni mwanaume au mwanamke aliyedanganywa, akiiona ile aibu ambayo alifichwa wakati wa uchumba wake akairidhia baada ya ndoa, basi ndoa ile itakuwa ni yenye kuendelea. Mfumo huu ambao umewekwa ndani ya Uislamu, kwanza unataka watu wasiwe waongo kuanzia kwenye uchumba mpaka kwenye ndoa zao. Watu wajitahidi sana kuishi maisha ya ukweli. Kuna mtu anakwenda kufanya khitba, yani posa sehemu, lakini kuanzia kwenye uchumba yeye anakuwa ni muongo tu, anajidhihirisha katika mandhari ambayo sio kwa ya kwake, anajidhihirisha katika mazingira ambayo sio ya kwake. Ima anaweza kutangaza yeye ni mfanyakazi wa sehemu fulani, au akaenda na mavazi ambayo yanadhihirisha kwamba yeye ni mtu wa hadhi fulani, akashindwa kuwa mhalisia katika yale maisha yake ya kawaida. Kuanzia kwenye khitba, wakati wa posa, anakwenda na hali ile, mwanamke anamkubali katika mazingira yale, au mwanamme anamkubali mwanamke katika mazingira yale, alafu baadaye wakifika kwenye ndoa, mwanamme au mwanamke anataka sasa kuleta ule uhalisia wa maisha yake. Akifika pale, kitu cha kwanza yule mwanamme au mwanamke anaona mimi nishadanganywa, nafsi inaanza kugeuka, na nafsi ikishageuka kuirekebisha huwa ni kazi, inahitaji mikakati mikubwa sana ya kurekebisha. Sasa kitu cha kwanza ambacho huwa kinaharibu ndoa za vijana wengi sana sasa hivi, kwanza, jambo la kwanza, wanaishi katika ulimwengu ambao usiokuwa wa kwao, kuanzia kwenye khitba mpaka kwenye nikahi, kuanzia kwenye posa mpaka wakati wa maisha ya ndoa. Kwa hiyo jambo la kwanza nawahusia watu wengi na vijana wa sasa hivi wajitahidi sana kuwa wakweli, kuanzia kwenye muonekano, wawe wakweli kwenye maneno, wawe wakweli kwenye matendo. Unajua, unapokuwa mkweli wa maneno, mkweli wa matendo, na ukawa mkweli wa muonekano, vile ambavyo ulivyo ndivyo inavyotakiwa wewe uwe, ni rahisi sana wewe kukubaliwa na mtu ambaye atakayekubali kuishi na wewe kwenye mazingira hayo hayo utakaokuwa naye kwenye ndoa. Lakini kinyume chake ni hatari. Hili ni jambo la kwanza ambalo napenda ndugu mtazamaji ulibebe na ulifanyie kazi. La pili ambalo napenda niwahusie wale watu ambao wapo kwenye ndoa ni kuonesha kuridhika pale unaporidhiwa. Kuonesha kuridhika pale unaporidhiwa. Kuna watu wengi kwenye ndoa zao wanaporidhishwa huwa hawaoneshi kwamba wao wameridhiwa au wamefanyiwa jambo jema. Ukirudi kwenye Uislamu, ukiangalia ndani ya Qur'ani kwamba Uislamu unakutaka wewe Muislamu kila unapokumbuka neema ya Mwenyezi Mungu useme alhamdulillah. Na hata ukiangalia katika aya ile inayosema ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka, tafsiri yake ni kwamba ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, yani ni kitu gani ambacho kimekudanganya kikakupumbaza kwa Mola wako mkarimu? Ukiangalia hii sentensi utaikuta kwamba imeungana na mambo mawili. Kwanza, moja, inakutaka wewe uoneshe shukurani yako kwa Mola wako.
Lakini huyu Mola sio Mola tu wa kawaida, ndiyo Mola ambaye yeye ni mkarimu, amekukirimu vitu vingi. Na kukirimiwa ni wewe kupewa vile vitu ambavyo vya kipekee, ndio kukirimiwa. Kwa mfano, mbele ya aya hiyo akasema alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka, ambaye amekuumba yeye ndio akamkuweka sawasawa, akakufanya wewe ni mtu ambaye hauna matatizo matatizo kwenye maisha yako. Huyo aliyekupa ikramu hii, aliyekupa zawadi hii, wewe unarudisha nini kwake yeye? Rudisha shukurani kwa kumjali na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na ndio maana hata mwanadamu anapomaliza kula, kwa sababu kuna wengine wananyimwa chakula, wewe uliyeweza kupata chakula na ukaweza kushiba na ukaweza kula chakula hiko kikatulizana tumboni kwako, baada ya kumaliza kula unatakiwa useme nini? Useme alhamdulillahi rabbil alamin. Maana yake huu ni mfumo ambao wewe unatakiwa uishi nao. Mfumo huu uingize kwenye ndoa. Mke wako au mume wako anapokufanyia jambo lolote zuri, onesha basi kwamba umeguswa na lile jambo kwa kurudisha shukurani. Sasa katika vitu vinavyoharibu ndoa zetu wengi, unaweza ukakuta wenza hawa wawili, ima mwanamke akafanya jambo zuri kwa mumewe au mume akamfanyia jambo zuri mkewe, lakini namna anavyolipokea haoneshi kwamba yeye amefanyiwa jambo zuri, yani hajali wala haoneshi kwamba ni jambo kubwa, hata kama wewe halikupendezi. Madamu yule mtu alifanya kupitia mapenzi kwamba bwana, mimi nimekupenda, nimekununulia kitu hiki, na huenda kile kitu wewe kwako sio cha thamani, jali ule upendo uliotangulia mpaka akakununulia. Nini cha kufanya? Rudisha shukurani zako kwake. Man la yashkuru nnasa la yashkuru llaha, asiyewashukuru watu hata Mwenyezi Mungu aweze kumshukuru, na anayewashukuru watu hata Mwenyezi Mungu atamshukuru. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukiweza kujali zile ikramu za mwenza wako, utakumbuka ikramu za Mola wako. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye ndoa zetu ili zisiweze kuvunjika kirahisi. Pendelea kuonesha hisia zako pale unapofanyiwa wema. Umeletewa zawadi, mshukuru, onesha, zidisha mapenzi. Umefanyiwa kitu fulani kizuri, zidisha mapenzi, onesha ihsani, onesha kwamba umejali. Lakini wewe unafanyiwa jambo zuri ndo kwanza unaonesha wewe hujali. Nitamalizia kwa kuchekesha kidogo. Kuna kesi moja ilitupata sisi watu wa msikitini, kwenye msikiti wangu. Mwanamke yeye alikuwa ni mama wa nyumbani. Sema mama wa nyumbani sikusudia asiyekuwa na kazi, yani kazi zake yeye ni zile za kulea watoto, nayo hiyo ni kazi kubwa sana, na ndio maana wengine wanalipwa mishahara mikubwa. Kwa hiyo mama huyu wa nyumbani ambaye kazi yake analea na familia na kuilinda nyumba, alikuwa amejiwekea utaratibu, kila inapofika usiku yeye anajipamba, anavaa vizuri, anapaka wanja wake vizuri, anapaka shedo yake vizuri, anakaa vizuri kama mwanamke ambaye anamsubiri mume wake. Lakini mume anakaa kwenye vijiwe vyake na maskani yake mpaka inafikia wakati ile shedo, wanja na kila kitu vinaondoka. Yule mwanamke anasubiria mpaka anasinzia sitting room. Yule mume akirudi, akishafika ndani, anamkuta mke wake ameshalala na ule uzuri wote aliokuwa ameuandaa umeshaondoka, na baadaye anamwambia, bwana wewe niandalie chakula alafu nenda zako kalala. Yule mwanamke anakosa, kwa nini mimi namfanyia mambo mazuri alafu sipati kupongezwa, wala huyu mume wangu hajali? Mara siku moja anapita barabarani amevaa zake vizuri, akaenda kujiangalia kwenye kioo. Yani alikuta mtu mmoja anauza nguo hizi barabarani. Alipopita sehemu ile ya kuuza nguo, akaipenda ile nguo, na unajua wanawake wa siku hizi, akachukua nguo ile akaivaa, kuivaa akajiangalia kwenye kioo. Wakati anajiangalia kwenye kioo, yule muuzaji yule ndo aanza kumsifia, bwana, unajua wewe bwana umependeza sana, hii nguo bwana mimi sijawahi kuona kabisa, watu wote waliojipima nguo hii hakuna waliopendeza kama wewe. Kwa sababu hapati sifa zile alizokuwa anastahiki kusifiwa kule nyumbani. Ikawa kila anapovaa vizuri lazima apite pale akapate sifa yule mwanaume. Matokeo yake ikawa ndo sababu ya kuvunjika ndoa ile. Lakini msingi wake ni kwamba huyu mwanaume kafanyiwa jambo zuri na mwanamke, lakini mwanamume hakuonesha kujali.
Ikawa ndio sababu ya ndoa ile kuvunjika. Kwa hiyo tujitahidi sana, kwa kila ambaye ni mwanandoa ajitahidi awe anajali pale anapofanyiwa jambo zuri na mwenza wake. Hili ni jambo kubwa sana litakalosababisha ndoa zetu kuwa imara na madhubuti. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila mmoja aweze kuyashika maneno haya na kuyafanyia kazi.